William Ruto. Nilikwambia Kisii haungekanyaga kulingana na intelligence nilikuwa nayo. I told you earlier, na nimekuja kuamini kweli unasikiza my clips, kweli unasikizanga chenye nasemanga at times. I told you unakuja kulaunch nini Kisii wakati umetunyang'anya SGR. Hiyo clip iko hapo na ninajua ulisikiza. Ni kama Osoro na kina hawa iti mwingine akina Simba, they didn't even know why we cancel hii trip. Nikakwambia kuna dual carnage inafa, dual nini, hii road inatoka Sotik Keroka Kisii inafaa kuwa mara mbili, gari zinapanda zingine zinateremka. Nikakuuliza unakuja kulaunch nini? Cancer Center yenye ulikuwa umesema imekwama. Airport ya Suneka ulikuwa umesema itaanza kutengenezwa, tractors zikaingia tena zikatolewa. Vile vile nikakukumbusha kuwa Nyangoso yenye mlikuwa mmesema kazi hakuna yenye imeanza pale. So ukija Kisii, barabara nyingi ni so many constituencies zimekwama. Unakuja kulaunch nini? So wakati nikakwambia ukija, kumbuka Kisii iko na presidential candidate ambaye ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Hapa kulikuwa na the United Opposition. Uliona turnout venye ilitoka nje kulaki Matiang'i na timu yake na marafiki zake. Nikakwambia ukikanyaga pale utapigiwa makelele, sababu watu wanajua hakuna kitu tangu umeingia mamlaka umewasaidia. Kuna barabara iko Bomachoge Borabu, ulipromise kutoka Mugunga Kenyenya Riokindo iende Magenche iende Nyagancha iende kushikana pale kona. Hiyo barabara ukifanya kampeni ukuja ukaiongelelea. Hakuna kazi, these are 4 years. Unakuja kufanya nini Kisii? Kulaunch nini? Ikabidi sababu ulisikiza hiyo clip ukabush hiyo mkutano ndio utengeneze Kiswahili ama utengeneze kipindi venye utakuja kupanga wa Kisii. Na kuambia leo hii tena Ruto, ukija Kisii make sure uko na content. Na ukifika Kisii usiende kutumia platform Kisii kutusi kina Gachagua. Sababu Gachagua alikuja Kisii na Wakisii wanampenda, wakamuembrace. Usitusi Kalonzo Musyoka ukiwa Kisii. Ukitaka kutusi Kalonzo Musyoka utaweza enda pale Ukambani kwao, uongelee hiyo maneno pale. Kisii watu wanataka kuelewa hizi vitu umekuwa ukija Kisii ukiongea zimefanyika ama hazijafanyika. Nimekuambia wait for the next episode. Na nimesema ukweli.